Bismillahi rahmani rahim, alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala rasulihi wa mustafa Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man walah, ma ba'd. Tukutana tena katika kipindi hiki cha pili kurekebisha mafuhumi ambayo yanayojaribu kupotoshwa na ndugu yetu Muhammad Bachu. Tumekuwa tumenyamaza kipindi kirefu sana, lakini tukiyaona katika mitandao na tukiyashuhudia kuwakosea adabu wanawachuoni, kukosea adabu vitabu ambavyo sio manhaji ya kielimu wala sio manhaji ya duati wala sio manhaji ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wala hata katika fiqh ya ikhtilaf hakuna masala ya watu kukoseana adabu pale itakapokuwa mume tofautiano kimaoni, mume tofautiano kimtazamo, bali ikhtilafu saa nyingine ndio huleta kushikana, kuzidi kupendana, kwa sababu wewe kama wafahamu hili, mwenzako naye afahamu kinyume, ni kwamba wewe utakuwa mpata faida kwa mwenzako na yeye mwenzako atakuwa amepata faida kwako. Wale ambao kwamba wana fiqh ya ikhtilaf, huwa hizi ikhtilafu haziwapelekei kutukanana, haziwapelekei kugombana, na ndio maana ukaona kuna vitabu kama hivi ambavyo vimeandikwa ayuhal asdiqau taalau nakhtalif. Ayuhal asdiqa, enyi marafiki, taalau, njoni, nakhtalif, tukhtalifiane. Hivi rafiki yako kweli waweza kukhtalifiana naye? Lakini ni kuonyesha kwamba ile ikhtilafu isitupelekee katika kutukanana, katika kugombana, katika kushambuliana, kutoana katika Uislamu. Lakini ikhtilafu iwe ni sababu ya sisi kuzidi kushikana. Maana ya ikhtilafu ni kwamba huyu amefahamu hivi, huyu amefahamu hivi, ni kwamba huyu kile alichokifahamu kitakuwa ni kigeni kwa mwenzake na huku naye atakuwa ni kigeni kwa huyu, itakuwa ni watu wamepatiana faida. Na ndio maana yatakiwa watu washikane pale ambapo watakapokuwa wamekhtalifiana. Na kama tulivyosema kwamba khilafu hazikuanza hapa karibuni, khilafu zilikuwa tangu zama za mitumi alayhi salatu wassalam. Na mbele yangu hapa kuna kitabu hiki Adabul Khilafi wal Ikhtilafi fil Islam, Adabul Khilafi wal Ikhtilafi fil Islam, adabu ya kutofautianwa katika Uislamu. Ukisoma kitabu hiki utatambua kwamba ikhtilafu haikuanza hapa karibuni, bali ilianza tangu zama za mitumi alayhi salatu wassalam. Hapa katika peji ya 6 tu asema ikhtilafu Suleimana wa Dauda alayhi salam, ikhtilafu ya Nabillahi Suleiman na Nabillahi Daud, na hapa ni mtu na babake wamekhtalifiana, ili ufahamu kwamba ikhtilafu iko kitambo, lakini pamoja na kwamba wamekhtalifiana hawakutukanana, hawakushambuliana, hawakutoana peponi kwa sababu ya ikhtilafu zao, bali zilipelekea ikhtilafu ikawa ni sababu ya kuzidi kushikana. Kwa hivyo ikhtilafu iko, ndugu yangu Muhammad Bachu, ili ufahamu, lakini tu ambacho yatakiwa tuwe nacho, na ndio wanazuoni hawaelezei ikhtilafu. Utaona vitabu vingi vimetungwa adabul ikhtilaf, adabu ya kukhtalifiana. Ina maana kukhtalifiana ni kitu kiko, lakini adabu ndio mara nyingi huwa inakoseka pale ambapo watu wanapokhtalifiana. Na ndiyo nitasoma maneno ya Sayyiduna Umar ibn Abdul Azizi katika kitabu hiki ambacho kwamba ni Al-Maqasidu Al-Hasana. Al-Maqasidu Al-Hasana ni kitabu cha Alimamu Sakhawi ambaye ni mmoja katika maimamu wakubwa sana katika dini yetu ya Kiislamu. Sayyiduna Umar ibn al-Khattab asema ma sarrani, katika ukurasa huu wa 46 waweza kuangalia hadithi kama hiyo. Asema ma sarrani, halinifurahishi, lau anna ashaba Muhammadin, lau masahaba wa mtume, lam yakhtalifu, wasingelikhtalifiana. Yani Sayyiduna Umar, mafhumu al-mukhalafa ni kwamba katika vitu alivyofurahi zaidi ni pale kuona masahaba wamekhtalifiana Na kama tulivyosema kwamba ikhtilafu zilikuwa tangu zama za mitume alayhimu salatu wassalam. Kwa hivyo Sayyidina Umar ibn Abdul Aziz asema masarrani law anna ashaba Muhammadin lam yakhtalifu. Kwa nini? Asema liannahum law lam yakhtalifu lam takun rukhsa, kwa sababu lau masahaba wasingelikhtalifiana ingelikuwa hakuna ruhusa ya kukhtalifiana. Ni kuonyesha kwamba ikhtilafu ziko tofauti, twakoseana au tofauti twapishana katika adabu ya ikhtilafu. Pale tutakapokuwa tumepishana kimaoni, tumepishana kirai, tumepishana kimtazamo, utakuta huyu na huyu wote wanashirikiana katika kukosa adabu ya ikhtilafu. Hilo ndio jambo ambalo kwamba tulilokuwa nalo katika zama zetu hizi. Lakini khilafu ziko, ikhtilafu ziko na wala hazitoondoka wala huwezi kuziondosha ndugu yangu, ila tu tulazimiane na kitu kinaitwa adabu ya ikhtilafu. Katika klipu yako ile umetoa, kabla sijaingia katika nukta yangu ya mwisho, katika clip ambayo umeitoa kwa ajili ya kumradi shekhe letu al-Ustadh Said Ali Hassan na kumuita kwamba ni shekhe mkubwa katika upande wa tarika kama nilivyozungumza katika klipu ya kwanza, lakini mimi nakwambia sio shekhe mkubwa katika upande wa tarika tu, ni shekhe mkubwa katika upande wa tarika na ni shekhe mkubwa katika upande wa kiwahabi. Nimekuambia muulize muwahabi yoyote ambaye wamjua, muulize kuhusu Ustadh Said Ali Hassan ni nani. Na la ziada tu la kukupa faida, hao mawahabi wa zamani wa Kimombasa walimtambua Ustadhi Said Ali Hassan ni nani, na ndipo ikafika sehemu wakadiriki kutoa maneno wakasema yule Ustadh Said Ali Hassan tutamnunua kwa riali za Kisaudi. Yani tutamnunua, maana yake wamnunue kumtoa katika tarika wamuingize katika uwahabi. Kwa nini? Kwa sababu walimjua ni nani kielimu, na walimjua ni nani kielimu, sio kwamba alikuwa akizungumza kwa vitabu vya kutoka Yemen. Lao ingelizungumza kwa vitabu vya kutoka Yemen, hawa mawahabi wasingelimkubali, kwa sababu wao wana vita na vitabu vya Kiyemen, wana vita na vitabu vya kitarika. Ni kuonyesha kwamba shekhe letu alikuwa akipambana na mawahabi kupitia vitabu vya kiwahabi. Sasa wale mawahabi wakitoa dalili ya kupinga, wanaletewa dalili ya kukubali kwenye vitabu vyao. Ndipo akafika sehemu akasema huyu atatumaliza huyu, kwa hivyo lengo tumnunue kwa riali za Kisuudi. Hiyo ni faida na kupatia ili ujue kwamba unayezungumza naye ni nani. La pili ambalo napenda kukupatia tu kama faida, hatupendi kumtakasa shekhe letu, mlezi wetu, mwalimu wetu, Mungu ampe umri mrefu na afia insha Allahu taala, tuzidi kufaidika na yeye na azidi kunufaisha umma. La faida la pili ambalo napenda kukupatia, nimekuambia kwamba ikhtilafu ziko na huwezi kuziondosha, lakini pia jambo ambalo kwamba labda hulijui, kabla sijaingia kusahihisha maneno yako kupitia vitabu vilivyoko mbele yako, na hivi vyote hapa ni vya Kiwahabi, hivi vitabu vyote ni vya Kiwahabi, na ndiyo wa mawahabi wakataka kumnunua ustadhi kwa sababu awapiga kwa fimbo zao. Chambilecho shekhe letu Sheikh Izzuddin asema ni vizuri, yani ni vizuri sana mtu ukimtandika kwa fimbo yake. Sasa nyinyi mwapigwa kwa fimbo zenu, ukisema haifai, huyo anakuja anasema yafaa kwa kitabu chako. Sasa aibu mara mbili, kuonyesha kwamba wewe kile kitabu chako hukijui manake na elimu huijui. Haya masala ya ikhtilaf, huyu unayezungumza naye ndiyo chakula chake. Baada ya kukwambia alitaka kununuliwa kutokamana na mijadala mingi iliyofanyika katika mji wa Mombasa, mwisho wa siku mawahabi wakataka kumnunua kwa pesa yoyote ya Kisuudi. Ametunga kitabu hiki ambacho kitabu hiki chaitwa Hal Ru'yatu Baladin Wahidin Talzamu Jamia Albiladi. Je, kuonekanwa mwezi kwenye mji mmoja walazimu hukumu ya enea miji yote? Yani kwa mfano Mombasa wameona mwezi au Kenya tumeona mwezi, Je, yalazimu Saudia kufunga? Kwa mfano Saudia wameona mwezi, je, yalazimu huku kwetu tufunge? Hal ru'yatu baladin wahidin talzamu jamia albiladi? Kitabu hiki amekiandika shekhe letu, asema aljawab, jawabu ya maswala hayo, min kibari ulamai almamlakati alarabiyati saudiya, kutoka katika wanawazuoni wakubwa wa almamlaka alarabia saudia, majawabu ya kwamba kila mmoja afuate mwezi wake yatoka kwenye kitabu hiki, naye atoa kwenye vitabu vya kiwahabi wanawazuoni wa Saudia. Na hili ndilo lilopelekea kataka kununuliwa, kwa sababu akaonekana kwamba huyu atatuua, atatumaliza. Na kwa faida nyingine, kitabu hiki alikishika mmoja katika wakubwa wa kiwahabi Mombasa, akakishika juu ya mimbar akasema, jamani, hiki kitabu ni kweli, hiki kitabu ni kweli. Uliza tu, wala sitomtaja jina ni nani, lakini uliza katika wakubwa wa kiwahabi wa Kimombasa ni nani alioshika kitabu cha Sheikh Said Ali Hassan mimbarini na akasema yalomo ndani ni ya kweli. Utapata jawabu lake na utafahamu kwamba huyu unayezungumza naye ni nani. Kwa hivyo haya masala ya ikhtilafu al-matali, usione kwamba labda umeleta jambo jipya katika mji wetu huu au katika sehemu zetu hizi. Fahamu ya kwamba ni jambo lilikuwako na limetungiwa, na huyo unayefanya kumradi yeye ndio mwanambee katika kuwavunja mawahabi wale ambao kwamba walokuwa na nguvu za mahizo. Hilo ni jambo la kwanza. La pili ambalo namaliza nalo, ulisimama baada ya shekhe letu kutoa fatawa ya Uthaymeen kuhusiana na masala ya mwezi wa Dhulhijja, maana yake masala ya Arafa ndio ambayo kwamba yalotupelekea au yalopelekea ukatoa klipu ya kumradi na kumzungumzia shekhe letu Ustadh Saidi Ali Hassan. Shekhe amesimama na kitabu hiki hapa ambacho kipo mbele yangu, Fatawa Fadilati Ash-Sheikh Al-Allamati Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen. Kitabu hiki ndicho alichosimama nacho shekhe letu msikitini siku ya Ijumaa baada salati al-Jumaa. Akasoma ibara hii ambayo nakusomea, ambayo risala hii iliandikwa na mmoja katika watu ambao kwamba walikuwa wanafanya kazi ya ubalozi, ingalau sehemu yenyewe ambayo kwamba alikuwa akifanya kazi hiyo ya ubalozi, lakini ubalozi wenyewe ni ubalozi wa Haramaini Sharifaini. Amuuliza, sisi tufanyeje kama ilivyo huku kwetu kwa ikhtalifiana na Saudia. Saudia wanaweza wakaona mwezi wakauona mbele kuliko sisi. Je, tufunge pamoja na Saudia au tufanyeje? Akamjibu jawabu refu ambalo kwamba limesomwa na shekhe letu, lakini akaja akasoma akasema, kadhalika yaumu arafata ittabi'u albalada alladhi antum fihi, vile vile siku ya Arafa fuateni ule mwezi ambao kwamba mulokuwa ndani yake. Jumla hii ndiyo ilokutoa wewe na mmoja katika mashekhe wa Kitanzania mawahabi pia, mkasema Sheikh Uthaymeen msimamo wake uko hivi katika fatawa Nur ala Darbi, mkatoa fatwa alotoa Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen katika fatawa Nur ala Darbi, ambao kwamba yakhtalifiana na fatawa hii ambayo kwamba alitoa katika kitabu hiki tulichokuwa nacho. Ukasema Sheikh Uthaymeen msimamo wake ni kwamba Ramadhani tufuate matlai ya kwetu, lakini ikifika mwezi wa Dhulhijja tufuate matlai ya Saudia, kwa sababu ndio mji ambao kwamba unaotekelezewa ibada ya hija ndani yake. Tena ukatoa kwa kejeli baada ya kusoma ile ibara, ukalisema shekhe letwe, mpenzi wetwe Sheikh Saidi Ali Hassan, hii ibara twakuuliza, ibada ya haji hutekelezewa wapi? Je, hutekelezewa Lamu au hutekelezewa sijui wapi? Hutekelezewa yani kama lugha za dharau dharau, na taban ni lugha za kidharau kwa sababu mwenyewe umejiweka hivyo. Sasa lugha zile ni kama kumkejeli shekhe letu Ustaz Saidi Ali Hassan, na maajabu ni kwamba yeye ameinuka na kitabu hiki na nyinyi mkainuka na kitabu kingine ambao kwamba kiusulubi wa kiilmu haifai. Kwa sababu gani?
Kwa sababu ikiwa huyu ameinuka na kitabu hiki, uzuri ilikuwa uinuke na kitabu hiki hiki uje umradi kupitia maneno haya haya, umwambie hujaelewa haya maneno, hujaelewa. Lakini utakuwaje umeinuka na kitabu kingine halafu waita ni radi? Ni radi sapuli gani hii? Bali umetuonyesha kwamba shekhe lenu Sheikh Uthaymeen hana msimamo katika elimu, hatujui tufuate elimu gani aliyokuwa nayo. Manake huku asema vingine na huko nako asema vingine, lakini sisi twakwambia ikiwa wewe wajitangaza kwamba ni mwanafunzi wa Sheikh Muhammad ibn Saleh Al-Uthaymeen na wamsoma, basi fahamu ya kwamba sisi kama sio wanafunzi wa Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen, lakini twamsoma sana na twamuelewa sana. Ikiwa wewe wasema msimamo wa shekhe ni kwamba Dhulhijja twafuata Saudia, tutakuonyesha kwamba la, msimamo wa shekhe miezi yote ya ibada yatakiwa tuangalie matali ya miji yetu ambayo kwamba tuko nayo. Maana yake ni kwamba yeye amezingatia ikhtilafu al-matali, na hili tutalipata baada ya fatwa hii, baada ya fatwa hii ambayo kwamba imeandikwa 1420, 1420 ndo fatwa hii kuandikwa au risala hii kuandikwa. Baada ya hapo ikatumwa risala nyingine ambayo imeandikwa mwaka 1421. Ina maana kwa mwaka mmoja tu, kwa mwaka mmoja tu Uthaymeen huku amejibu mwaka 1420 na mwaka 1421 akaletewa tena risala. Risala yenyewe yasemaje? Asema risalatun bismillahir rahmanir rahim samahata ash-Sheikh Muhammad ibn Saleh Al-Uthaymeen hafidhakumullahu, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mwenyezi Mungu asema huyu bwana, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu, amani ya Mwenyezi Mungu juu juu yenu. Faqad ittala'na, hakika tumetokeza au imetufikia, ala fatwa samahatikum, kwa fatwa zenu. Manake sisi tumepata fatwa zenu, fi kitabi Fatawa Islamia, katika kitabu cha Sheikh Muhammad ibn Saleh Al-Uthaymeen ambacho chaitwa Fatawa Islamia. Kilichotufikia ni nini? Asema faqad ittala'na, hakika tumejitokeza, ala fatwa samahatikum, kwa fatwa zenu, fi kitabi Fatawa Islamia. Tulichokiona nini katika Fatawa Islamia? Haula ru'yatil hilali fi baladin, kwa upande wa kuona mwezi katika mji, la talzamu jami'al biladi bi ahkamihi, mwezi ukionekanwa sehemu fulani hailazimu miji yote kufunga. Uthaymeen aletewa barua afahamishwa kwamba tumeona katika moja ya vitabu vyenu ambao kwamba ni Fatawa Islamia. Fatawa yenyewe mmesemaje? Mmesema kwamba mwezi ukionekanwa sehemu fulani hailazimu miji yote kufunga kwa sababu ya kuangalia kuonekana kwa mwezi ile sehemu. Hapa naomba Bachu niangalie vizuri na tuliza bongo vizuri na unifahamu vizuri, na kila ambaye kwamba anayekufuatilia wewe na anayekupenda wewe na anayekuunga wewe hapa anisikize vizuri. Kule katika Fatawa Nuri ala Darbi mlisema kwamba Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen alisema kwamba matlai ya kwetu tutaangalia katika mwezi wa Ramadhani. Ina maana katika mwezi kuingia Ramadhani au kutoka Ramadhani tutaangalia matlai ya kwetu. Lakini katika matlai ya Dhulhijja, kwa sababu ibada ya hija yatekelezewa sehemu maalumu, tutafungamana na matlai ya Kisuudia. Hii ndio jambo ambalo kwamba mulolizungumza katika Fatawa Nuri ala Darbi. Sasa msikize Sheikh Uthaymeen tena asemaje, na tumeona fatwa alotoa 1420 na hii ni 1421 kwa mwaka mmoja tu. Aulizwa kwamba nyinyi mwasema mwezi ukionekana sehemu fulani haifai miji yote kufanyeje, kufunga kwa sababu ya kuonekanwa sehemu ile moja. Nafikiri itakuwa tumefahamiana vizuri. Asema faqad ittala'na ala fatwa samahatikum fi kitabi Fatawa Islamia hawla ru'yati alhilali fi baladin la talzamu jami'al biladi, la talzamu fa'il wa talzamu ni ar-ru'ya, ay la talzamu ar-ru'yatu jami'al biladi.
Kwamba hii mwezi mwandamo hailazimu kwamba miji yote ifuate kuonekana kwa Saudia. Yani mfano Saudia imeonekana, je, yalazimika nchi zote kufuata Saudia? Ndio mafuhumu yake. Sasa huyu mwenye kuuliza swali akasema, fahal yantabiqu hadha ala ru'yati hilali Eid al-Adha? Kimondo hicho bacho. Umesema kwamba Sheikh Muhammad msimamo wake, na ndio fatwa iliyotumika mwaka huu, kwamba sisi huku kwetu tutafuata katika mwezi wa Ramadhani tutafuata matlai ya kwetu, lakini katika mwezi wa Dhulhijja kwa kuwa ibada ile inafungamana na walokuwa kule na Maka sijui na nini, tufuate matlai ya kule. Na huu ndio msimamo wa Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen. Twasema mumedanganya au Sheikh Muhammad ana tanakudhi katika maneno yake. Moja katika haya mawili, ima mumedanganya au Sheikh Muhammad ana tanakudhi katika nini? Katika maneno yake. Ikiwa katika Fatawa Nuri ala Darbi amesema matlai ya Ramadhani tufuate ya kwetu, matlai ya Saudia ya Dhulhijja tufuate ya Saudia, hapa enda kinyume na hivyo. Tumetambua vipi suala lilivyokuja? Huyo alomuuliza asema sisi tumeona katika fatwa zenu kwamba mwezi ukionekana sehemu fulani hailazimu miji yote kuonekana. Kisha akaunganisha akasema fahal yantabiqu hadha, je, hili kwamba mwezi ukionekanwa sehemu fulani hailazimu miji yote kufunga, je, hili la kubaliana la fungamana ala ru'yati hilali Eidil Adha, je, hukumu hii twaweza kuitumia katika hukumu ya Eidul Adha, maana yake ya Dhulhijja? Kisha hapa katika qausaini akaweka shahri Dhilhijja na sio Dhilhijjata, Dhilhijjati. Idha kunta nahawiyan faharrik wala takhaf wa illa fasakin fasukunu amanu. Na ndio maana mara nyingi ukisoma ibara za Kiarabu sakna zinakuwa nyingi kwa sababu lam takun nahawiyan. Hapa ameulizwa swala hili. Haya, tusikize jawabu la Shekhe Muhammad ibn Saleh Al-Uthaymeen. Muulizaji akamaliza akasema, afiduna maajurin, tupatieni faida sisi, Mungu atawabariki. Haya, jawabu asema bismillahir rahmanir rahim wa alaikumus salamu wa rahmatullahi wa barakatuhu. Uthaymeen ajibu salamu eh? Asema alhilalu, masala alioulizwa ni masala mawili. Kama unavyosema msitutoe katika mada, na sisi tunasema msitutoe katika mada. Tuko hapa kuthibitisha msimamo wa Uthaymeen katika mwezi wa Dhulhijja ni gani. Katika Fatawa Nuri ala Darbi imetuambia vingine kwamba msimamo wake asema tufuate Saudia kwa sababu ibada ya haji yafungamana na kule. Katika Ramadhani asema tufuate matlai ya kwetu kwa sababu ni sehemu zote huingia Ramadhani. Sasa jawabu hili ameulizwa swala hilo, je, tufanyeje? Asema alhilalu takhtalifu matali'uhu baina ardhin wa ukhra fi ramadhana wa ghairihi. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Asema alhilalu, mwezi mwandamo, takhtalifu matali'uhu, za tofautiano matlai zake, baina ardhin wa ukhra, baina ya ardhi hii na ardhi nyingine. Ikitaja ardhi maana yake yakusudiwa nchi, usikusudie ardhi ardhi, maana yake ardhi hata nyumbani kwako jikoni ni ardhi, kuna ardhi sitting room, kuna ardhi. Sasa utasema jikoni ikionekana mwezi sitting room huwezi kufunga, lazima akili zifanye kazi. Asema za tofautiana matlai baina ya ardhi hii na ardhi nyingine, fi Ramadhana, katika mwezi wa Ramadhani matlai za tofautianwa, wa ghairihi, na isokuwa Ramadhani matlai za tofautianwa. Na sisi kama Waislamu ibada zetu ambazo kwamba twaziangalia zaidi katika miezi ni ibada mbili, ni ibada ya mwezi wa Ramadhani na ibada ya mwezi wa Dhulhijja. Na sijui wallahi katika fatwa hizi mnazozitoa sijui mwategemea kipimo gani katika elimu. Mkisema kwamba katika Ramadhani tuangalie matlai ya kwetu, tutafunga kwa kuangalia mwandamo wa kwetu, lakini katika mwezi wa Dhulhijja watu wakienda haji mambo ya Arafa, tuangalie matlai ya Saudia. Ibada hii ya Ramadhani na ibada ile ya haji tofauti ni kitu gani? Tofauti ni kwamba Ramadhani huingia katika miji yote, haji huenda Maka tu peke yake. Oh, kwa hivyo ndio hivyo. Basi msikizeni shekhe lenu asemaje.
Asema walhukmu wahidun fil jamii, hukumu ni moja tu. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba kama amjibu huyu bwana kwamba sisi tumeona mwasema hivi, ikiwa mwezi umeonekana sehemu fulani, sehemu fulani haiwezi kufunga kwa sababu haikubaliki au haiwezekani kufunga miji yote kwa kuonekana mwezi sehemu moja. Je, katika Dhulhijja pia ni hivyo hivyo au itakuwa kuna tofauti? Labda katika Ramadhani twafunga kwa mji wa kwetu, katika mwezi wa Dhulhijja twafunga kwa kuangalia Saudia. Asema walhukmu wahidun fil jamii, hukumu ni moja tu. Kitabu hiki hapa, labda utuambie hiki kitabu sio cha Uthaymeen, labda utuambie hiki kitabu sio cha Uthaymeen, tutakukubali, na pia utuletee dalili kwamba sicho cha Uthaymeen. La pili, labda utuambie Uthaymeen hapa amekosea. Tuambie mambo mawili tu, utuambie kitabu ni cha Uthaymeen, si cha Uthaymeen. Ikiwa ni cha Uthaymeen, basi Uthaymeen amesema hivi kwamba mwezi wa Dhulhijja na mwezi wa Ramadhani sote kuangalia matlai ya kwetu tu, hatuna haja kuangalia Saudia. Au tuambie Uthaymeen amekosea. Na ndio ukaona baina ya fatwa wakadhalika yaumu arafata ittabi'u albalada alladhi antum fihi yafungamana na hii. Hii imetoka mwaka 1420, hii 1421, lakini Uthaymeen bado msimamo wake ni mmoja tu. Asema alhilalu takhtalifu matali'uhu baina ardhin wa ukhra fi ramadhana wa ghairihi walhukmu wahidun fil jami'i. Hukumu ni moja katika zote, katika Ramadhani, katika mwezi wa Dhulhijja, sote ni kuangalia matlai yetu, hakuna mambo ya Saudia. Asema lakini ara an yattafiqa an-nasu ala shay'in wahidin, lakini mimi naona watu waafikiane katika kitu kimoja. Maana yake ni kwamba hapa ang'ang'ania kuleta ule umoja katika Uislamu, na maana kwamba watu wasio wanavutana. Kama ni kukubaliana matlai ya kwetu, tuna haja gani na Saudia sisi? Wenyewe ni hawa hawataki kufuatwa. Sasa mtu akwambia usinifuate, akwambia lazima nitakufuata. Bwana usinifuate, sitaki, nitakufuata hivyo hivyo. Kisha akaelezea mambo mengine ambayo kwamba yanayofungamana na watu ambao kwamba wanaoishi kwenye miji ambayo kwamba labda sio ya Kiislamu. Wacha tuisome, sio kasema tumekata maneno. Asema lakini ara an yattafiqa an-nasu ala shay'in wahid, lakini mimi naona watu wafikiani katika kitu kimoja. Wa an yattabi'u ma yaquluhu amirul jaliyati al-islamiyati fi biladi ghairi al-muslimin. Hapa azungumzia wale watu ambao kwamba walotoka kwa mfano Saudia, katika mji ambao kwamba ni wa Waislamu, wakaenda kuishi katika mji ambao kwamba sio wa Waislamu, na ikawa kule katika mji ambao kwamba sio wa Waislamu hakuna watu ambao kwamba walokuwa na umuhimu wa kuangalia mwezi au vifaa vya kuangalia mwezi. Yani kwa ufupi Uislamu kule haupo, ni wao tu ndio Waislamu. Sasa wale kule wafanyeje? Ndio baadhi ya fatawa wasema wale kule kwa kuwa wanaishi katika mji ambao kwamba sio wa Waislamu na hakuna umuhimu kule wa watu kuangalia mwezi ambao kwamba ni wa ibada, basi wale wanaweza kufuata Saudia wakisikia katika vyombo vya habari. Sasa sisi hapa Kenya tuko katika mji ambao kwamba sio Waislamu. Sisi hatuko katika mji ambao kwamba sio Waislamu, tuko ambao kwamba ni muslimuna na ghairu muslimin, lakini Waislamu tuko. Kwa nini tulazimishwe kuingia katika miji ambayo kwamba sio? Asema wa an yattabi'u ma yaquluhu amiru aljaliyati alislamiyati fi biladi ghairi almuslimin lianna al-amra fi hadha wasi'un, kwa sababu jambo hili liko pana sana. Maana ya upana ni kwamba ukitaka kufuata Saudia waweza, ukitaka kufuata matlai ya kwenu waweza, jambo liko pana kabisa. Lakini tatizo kubwa ni ile kwamba kujiona kwamba nyinyi ndo mko sawa na mashehe zenu wanawapinga. Mushkili ni huo. Asema haithu inna ba'd al-ulamai yaqulu mata thabatat ru'yatu al-hilali fi baladi al-islami fi ayi qatarin lazima al-hukmu jami'a al-muslimina fi jami'i al-aqtar. Sasa hii inawabeba wale ambao kwamba wanaoishi katika miji ambayo kwamba sio ya Waislamu. Ikiwa wanaishi katika miji ambayo kwamba sio ya Waislamu, tutawaambia basi nyinyi fuateni Saudia, kwa sababu iko kauli ya kusema kwamba mwezi ukionekana popote miji yote yaweza kufunga. Hii ni kauli iko, wala hatuikanushi. Tunachokanusha ni ile kujiona kwamba nyinyi mko sawa zaidi kuliko sisi. Hilo ndio jambo ambalo kwamba watu wanapingana, wala hakuna anayekataa kwamba hakuna kauli ya kusema kwamba mwezi ukionekana popote watu wafunge.
Hakuna mtu anayepinga hilo, hilo liko limesemwa na wanawazuoni, lakini sasa ile kujiona kwamba nyinyi mko sawa zaidi kuliko wengine, hapo ndio shida inapopatikana. Sasa huyu ni Uthaymeen ambaye ametupatia hukumu mbili: hukumu ya Ramadhani tufuate matlai ya kwetu, hukumu ya Dhulhijja tufuate matlai ya kwetu. Sasa sijui hapa utatuambiaje, kama nilivyouliza kwamba labda utuambie kitabu hiki sio cha Uthaymeen, labda utuambie kitabu hiki sio cha Uthaymeen. Ikiwa ni cha Uthaymeen, labda utuambie yalokuwa ndani Uthaymeen amekosea. Elimu sahihi ya Uthaymeen iko katika Fatawa Nur ala Darbi. Basi hivi vyote tutaviweka pembeni, tutatafuta hiyo fatawa ambayo kwamba ndio itakuwa na elimu safi ya Uthaymeen. Lakini hiki ni kitabu cha kwanza cha Uthaymeen ambacho kiko mbele yangu. Kitabu cha pili ambacho napenda kukuonyesha cha Uthaymeen pia hivyo hivyo, na kama nilivyokuambia kwamba Uthaymeen sisi tumsoma sana. Kitabu hiki chaitwa Fatawa Arkani Islamia, Fatawa Arkani Islamia, fatawa za nguzo za Kiislamu, zile nguzo tano amekuja akazitolea fatwa hapa. Asema hunaka man yunadi, suala aulizwa Uthaymeen, hunaka man yunadi, kuna mtu kazi yake ni kunadia, birabtil matali'i kulliha, kwa kufungamanisha matlai ya dunia nzima iwe ni matlai moja. Kwani bimatali'a Makka, bimatali'a Makkati, Makkata, kwa matlai ya Makka. Ina maana kwamba kuna mtu kazi yake ni kunadi kwamba jamani, matlai moja, matlai moja, lakini matlai hiyo hainadiwi matlai ya Yemen, wala hainadiwi matlai ya Sudani, wala yanadiwa matlai ya Saudia. Sasa kuna mtu naye kazi yake ni hiyo, kama nyinyi ambao kwamba mko huku kwetu kunadi kwamba Waislamu wote wafuate Saudia. Hirsan ala wahdatil umma, lengo la huyu mwenye kunadi ni kwamba watu wawe pamoja, fi dukhuli shahri Ramadhan almubaraki wa ghairihi. Tuko pale pale. Uthaymeen hapa asema hadha alhukmu wahidun ala aljamii, na suala aloulizwa ni kwamba katika mwezi wa Ramadhani na katika mwezi wa Dhulhijja. Na hapa anapoulizwa kuingia Ramadhani wa ghairihi, manake na mengineo ambayo kwamba ni ya Ramadhani kama mfano Dhulhijja. Na fama ra'yu fadilatikum, maoni yenu ni nini? Tufanye nini? Tunataka kuwaweka watu wawe pamoja. Matlai tuangalie moja Saudia, kwa sababu ndio kitovu cha Uislamu na kwa sababu ibada ya haji hufanyikia kule, na kama ulivyotoa maneno ya kejeli, sijui tukifanya haji yetu Lamu, sijui Mwenyezi Mungu atakulipa kwa nia yako inshallah. Aljawabu, jawabu asema hadha minan nahiyati alfalakiyati mustahilun, kuwafanya watu wawe na matlai moja, minan nahiyati alfalakiya mustahilun. Hiki ni kitabu cha pili. Hapa tumepata fatwa mbili ambayo zote mbili msimamo wa Uthaymeen ni kila sehemu ifuate matlai yake. Na hapa katika kitabu cha pili ambayo tunapata fatwa ya tatu, Uthaymeen bado ang'ang'ana na msimamo wake ule ule kwamba watu kila mmoja afuate matlai ya kwao. Asema lianna matali alhilali kama qala Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, kwa kuwa matlai kama alivyosema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, akili zetu ziko hai. Hapa twasoma maneno ya Uthaymeen, na hapa yeye Uthaymeen anatoa ushahidi na maneno ya Ibn Taymiyyah. Twapata hukumu mbili au twapata fatwa mbili. Twapata fatwa ya Uthaymeen kwenye kitabu chake na twapata fatwa ya Ibn Taymiyyah kwa kutoa istishhadi Uthaymeen kwa maneno ya Ibn Taymiyyah. Kwa hivyo natija tutakayotoa, msimamo wa Uthaymeen ni kuzingatia matlai, msimamo wa Ibn Taymiyyah ni kuzingatia matlai. Asema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, takhtalifu biittifaqi ahli al-ma'rifati bihadha al-ilm, matlai yanatofautiana kwa kutofautiana ahlul ma'rifa. Maarifa gani? Bihadha alilmi, kwa elimu hii. Elimu iliyokusudiwa ni ilmu alfalaki, kama katika baadhi ya vitabu ametaja ilmu alfalaki, ilmu alfalaki. Asema wa idha kanat takhtalifu, ikiwa hii miji itatofautiana matlai zake, fa inna muqtadha dalili al-athariyi wan-nadhariyi. Hiyo inakuja mbele, unaweza kusoma mara mbili na kupa faida hiyo. An yuj'ala likulli baladin hukmuhu, au waweza ukasoma an yaj'ala hadha sailu, An yaj'ala likulli baladin hukmahu, huyu mwenye kuuliza huyu ajalie kila mji utakuwa na nini na hukumu yake. Maana yake zikitofautiana zile matlai, kila mmoja uwe una hukumu yake. Kisha akatoa dalili ambazo kwamba si dharura sana kuzisoma, lakini wacha tuzisome, lakini hatutozisherehesha. Asema amma dalilu al-athariyu faqala Allahu ta'ala faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu fa idha qaddara, ikikadiriwa anna unasan fi aqsa al-ardi ma shahidu ash-shahra ayil hilala wa ahla Makka, wau harfu atfi, ahla ma'tufun ala unasa wal ma'tufu ala al-mansubi mansubu, kama watu wa lugha wanavyosema. Lakini pia unaweza kusema wa ahlu Makka, pia una khiari. Wa ahla Makkata shahidul hilala, asema lau twajalia kwamba kuna watu wako mwisho wa ardhi huko lakini hawakuona mwezi, na watu wa Maka wameuona mwezi. Watu wawili hao, watu wa mwisho huko na watu wa Maka, wale kule hawajauona mwezi, watu wa huku hawakuona, watu wa huku wameuona mwezi ambao kwamba ndio watu wa Maka. Hukumu itakuwaje? Asema fakaifa yatawajjahu alkhitabu fi hadhihi alayati ila man lam yashhadu shahra, vipi tutawaambia, tutawapelekea khitabu ya hii ya Mwenyezi Mungu, faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu, wale kule hawajauona tutawaambiaje wafunge na hawajauona? Kisha akaendelea akasema waqala an-nabi sallallahu alayhi wasallam sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi muttafaqun alayhi fa idha ra'ahu ahlu makkata mathalan fa kaifa nulzimu ahla pakistani wa man wara'ahu min ash-sharqiyyin bi an yasumu. Ikiwa watu wa Maka wameuona, ikiwa watu wa Maka wameuona na watu wa huku hawajauona, vipi tutawalazimisha wale watu wafunge hali ya kuwa hawajauona? Asema maa annana na'lam anna alhilala lam yatlu fi ufuqihim, pamoja na sisi twajua kwamba mwezi kule kwao haujaonekana. Wanabiyu allaqa dhalika birru'ya, na mtume amefungamanisha kwa kuonekanwa. Kwa maana wale hatuwezi kuwalazimisha kufunga, maanake kwao mwezi haujaonekanwa. Kama tunavyojua katika usul alfiqhi alahkamu taklifia ni khamsa, lakini kuna alahkamu alwadhiyya nazo pia ni khamsa, na kuna nini? Kuna ashartu, kuna assababu, kuna almanu na kuna asahihu na alfasid, kama wanavyosema ulama usul. Sasa sharti ya kufunga nini? Ni kuona, haukuonekanwa nafungiani. Ala kulli hal, mwisho wa jawabu lake akafungamanisha kwamba yule Mwenyezi Mungu alotufungamanishia kuwaingilia wake zetu usiku wa Ramadhani ndio huyu huyu ambaye kwamba atuambia faman shahida minkum shahra falyasumhu. Ikiwa kule twaifuata vile vile, basi na huku tufuate hivyo hivyo. Bado Uthaymeen atuonyesha msimamo wake ni ikhtilafu al-matali, lazima kila watu waangalie matlai yao. Hiki ni kitabu cha pili katika vitabu vya Uthaymeen ambavyo tumepata fatwa tatu, bali tumepata fatwa nne pamoja na fatwa ya Sheikh Ibn Taymiyyah. Hiki ni kitabu cha pili. Kitabu cha tatu ambacho kwamba sitosoma, kuna sehemu nataka kuikimbilia kidogo, ni hii hapa Al-Ijaz fi ba'dhi makhtalafa fihi Al-Albani wa Ibn Uthaymeen wa Ibn Baz. Hapa pia ukisoma utatambua kwamba Uthaymeen atangaza msimamo wake ni ule ule, kila watu waangalie matlai yao. Tugure kidogo kwa Sheikh Ibn Taymiyyah kama tulivyomsikia katika istishhadi ya Uthaymeen. Sheikh Ibn Taymiyyah katika istishhadi ya Uthaymeen ametutajia kwamba Ibn Taymiyyah naye vile vile anazingatia nini? Anazingatia matlai, anazingatia kila mmoja aangalie matlai yao, kila watu waangalie matlai yao. Hapa niko na kitabu chaitwa Al-Ikhtiyaratu Al-Ilmiya ambacho ni ikhtiyarati za Sheikh Ibn Taymiyyah. Subhanallah. Ibn Taymiyyah ana ikhtiyari zake, wacha tumuone na yeye amesemaje hapa. Sisi twanakili kutoka katika vitabu wala hatutafuti katika Google. Alhamdulillah, shekhe letu ametujazia maktaba hii kama tulivyosema katika klipu ya kwanza, yote imejaa vitabu hii. Hapa Uthaymeen katika kitabu hiki Al-Ikhtiyaru Al-Ilmiya, Al-Akhbaru Al-Ilmiya min Al-Ikhtiyarat Al-Fiqhiyya li Sheikh Al-Islam Ibn Taymiyyah. Al-Akhbaru Al-Ilmiya Min al-ikhtiyarat al-fiqhiyya li Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah. Kitabu ndio hiki ambacho ni kitabu cha Sheikh Muhammad cha Sheikh Ibn Taymiyyah akieleza naye msimamo wake kuhusiana na masala kama haya. Na hapa pia kuna taalikati ya Sheikh Muhammad ibn Saleh Al-Uthaymeen, pia taalikati ziko. Asema takhtalifu kitabu siyam, ukurasa wa 157, takhtalifu al-matali'u biittifaqi ahli al-ma'rifa, na al-ma'rifa takhtalifu al-matali'u, zakhtalifiana matla'i biittifaqi ahli al-ma'rifa, kwa kutofautiana watu wa maarifa. Alifu na lamu ya hapo ni alifu na lamu ya idhafa, hudhifa mudhafun ilayhi wa uqimat al-alif wal lamu makanahu. Maanake ilikuwa maarifati hadha al-ilm kama ilivyokuja katika nini, katika kitabu cha Ibn Uthaymeen. Fa in ittafaqat, ikiwa matla'i zitakuwa moja, lazima as-saumu, saumu itakuwa ni lazima. Ikiwa zile nchi matla'i ni moja, lazima ikionekana nchi hii, basi zile nchi ambazo kwamba zimeshikana katika matla'i ziwe moja, sawa. Wa illa, na ikiwa zitatofautianwa, fala, hakuna kushikana katika matla'i. Tunaona tena msimamo wa Ibn Taymiyyah ni vile vile kama msimamo wa Uthaymeen. Sasa labda uje utuambie hivi sio vitabu vyao. Namaliza maneno yangu kwa maneno ya Fauzani. Nafikiri huyu bado itakuwa yuko hai katika mashehe zenu ambao kwamba mwawategemea sana Fauzani. Hata mmoja katika makhatibu wenzako wa Kimombasa huwa anamtegemea sana katika maneno yaitwa Irshadul Khillani ila Fatawa Al-Fauzani, mjalladi wa pili. Irshadu Al-Khillani ila Fatawa Al-Fauzani, mjalladi wa pili. Ameulizwa hapa, asema idha kana awwalu ramadhana mathalan, ikiwa mwanzo wa Ramadhani kwa mfano, yauma as-sabti, ikawa Ramadhani imepatikanwa siku ya Jumamosi, binisbati lilmamlakati al-arabiyati as-saudiya, yani Jumamosi ndio mwezi umeonekanwa kule Saudia. Lakini wa binisbati liljazair, na kwa upande wa Jazair, kana awwalu shahari yaumal ahadi, ikawa huku wameona siku ya Jumapili, Saudia umeonekanwa siku ya Jumamosi. Faman kana yaqnutu fil Jazair, yule ambaye kwamba atakuwa aishi katika miji ya Jazair, waswama ma'al mamlaka, lakini akafunga na watu wa mamlaka. Kama nyinyi huku mwaishi Kenya, lakini mwafunga na watu wa mamlaka. Hal yajuzu lahu hadha am la? Je, hili lafaa ama halifai? Liannahu, kwa kuwa huyu ni mwenye kufunga pamoja na watu wa mamlaka, ingalau yeye amechelewa kuona mwezi, watu wa Saudia wamewahi kuona mwezi, lakini yeye akasema mimi nawafuata wale, hata kama kwangu haujaonekana, kule umeonekana, nawafuata wale kule. Je, hili lafaa? Liannahu idha aftara ma'a suudiyati kana dhalika siyaman fi baladihi. Asema liannahu idha aftara, kwa kuwa huyu akifungua, akitoa idi, maa suudia, pamoja na watu wa Saudia, kana dhalika alyawm, itakuwa siku hiyo ambayo kwamba Saudia wanakula idi, siyaman fi baladihi, itakuwa ni siku ya kufunga katika mji wake. Kule Saudia si wameanza kuona mwezi siku ya Jumamosi, hawa huku Kenya wakauona siku ya Ijumaa. Huyu huku akasema mimi nitafunga na watu wa Saudia. Ile siku ambayo kwamba watu wa Saudia wanafungua, hawa huku ndio wanakamilisha mwezi. Je, hili lafaa? Wa idha sama hadha al-yawma, na akifunga siku hii, kana yauma idin fil baladi allati sama maaha, akifunga siku hii ambayo kwamba kule Saudia wanakula Idi, lakini akajera kaona da, huku kwetu watu leo hawali Idi, watu wamefunga, na mimi nitafunga na hawa. Naye alianza na wale kule, huku itakuwa ni siku ya kufunga, kule ni siku ya Idi. Akifungua na wale kule, huku itakuwa ni siku ya kufunga. Vipi haya mambo? Qala Fauzani akasema qala an-nabii sallallahu alaihi wasallama, Fauzani akajibu akasema, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallama, sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi. Fauzani ajibu, Mtume asema fungeni kwa kuona, sio kwa kuonekanwa, na mfungue kwa kuona.
Fa'allaqa sallallahu alayhi wasallama wujuba siyami biru'yatil hilali. Fauzani huyu Mtume amefungamanisha kufunga kwa kuonekanwa mwezi. Msimamo wa Uthaimini ni sawasawa na msimamo wa Fauzani, ni sawasawa na msimamo wa Ibn Taymiyyah. Akaendelea akasema, wadhalika yakhtalifu biikhtilafi almatali'i ala sahihi min qawlai alulama. Ina maana kwamba kuna kauli mbili kwa wanazuoni, lakini kauli sahihi Fauzani atuambia msimamo wake na kauli ambayo kwamba ameiona ni kwake ni kwamba kila watu wafuate matlai yao. Nyinyi mwafuata mashehe gani? Mashehe zenu si ndo hawa? Kisha mwasema nyinyi ni wanafunzi hawa, mbona hamuelewi mashehe zenu? Lakini si ajabu saa nyingine shekhe zakawa wanafunzi wake hata hawamuelewi, lakini watu waliokuwa nje wakawa wanamuelewa. Asema wala shakka anna almatla'a fi aljazairi qad yakhtalifu an almatla'i fi almamlaka, yawezekana matla'i ya kule akatofautiana na mamlaka na matla'i ya Saudia. Fakullu insanin yasumu ma'a ahli aliqlimi wa ahli albaladi alladhi huwa fihi, kila mwanadamu afunge na wale watu wa mji wao. Haya ndio majibu ya Fauzani, majibu ya kielimu kabisa. Idha raau alhilala wa yuftiru ma'ahum, wakiona mwezi afunge nao, afungue nao. Fa anta hukmuka, akamjibu yule ambaye kwamba aliuliza, fa anta hukmuka hukmu almuslimina alladhina taskunu ma'ahum fi ayi iqlimin kana, hukumu yako itakuwa ni kule kule unakoishi wewe, sio Saudia. Usifuate Saudia. Ala kulli hal, akaulizwa tena hapa suala ambalo kwamba pia laingiliana katika hapo hapo, lakini akasema mwisho wa jawabu lake akasema kullu muslimin yasumu wa yuftiru ma'al muslimina almawjudina fi baladihi. Nyinyi watu wa Saudia wako Kenya, watu wa Saudia wako Mombasa, hawako Mombasa. Sasa hapa akwambia kullu muslimin yasumu wa yuftiru fi ma'al muslimina almawjudina fi baladihi, kila mtu afungue na watu wake waliokuwa mjini kwake. Wa ala almuslimina, na ni kwa Waislamu, ni wajibu kwa Waislamu an yahtamu bi ru'yatil hilali, wajilazimishe kuutafuta mwezi. Na ndio maana alhamdulillah mashehe zetu wakatafuta mpaka vyombo vya kuangalia mwezi, bado pia hamvitaki, mna lazima na mamlaka Saudia. Hawa ni wanawazuoni watatu wanawakataa. Ibn Uthaymeen amewakataa, Ibn Taymiyyah amewakataa, Fauzani huyo ambaye kwamba yuko hai amewakataa. Njoni mseme hiki sio kitabu cha Fauzani. Mpaka hapa ya kuzungumzwa ni mengi kuhusiana na masala haya, na lau tuamua hiki kitabu kimoja tu cha watosha hiki. Hiki kitabu kimoja tu cha huyo ambaye kwamba mnamfanyia radi cha watosha kuwasikizisha na kuwanyamazisha ikiwa mwatafuta haki. Lakini tuna imani kwamba wengi wenu hamtafuti haki, mwatafuta ushindani tu. Sasa hawa ni wanawachuoni watatu, Ibn Uthaymeen, Ibn Taymiyyah, Fauzani huyu, wote wamekataa hakuna kufuata mamlaka Arabia Saudia, fuateni matlai ya kwenu. Tena katika sehemu zote mbili, katika mwezi wa Ramadhani kuingia na kutoka, katika mwezi wa Dhulhijja, zote yatakiwa tufuate matlai ya kwetu, tusifuate matlai ya Saudia. Kuna hili hapa, hii yaitwa Mausuatu al-Ahkami wal Fatawa Shar'iyya, ambao ni kitabu hili lote ni wanawazuoni wa Kisuudia, Abdul Aziz bin Abdullah bin Bazi, Muhammad Nasiruddin al-Albani, Muhammad bin Salih al-Uthaymini, Salih bin al-Fawzani, Abdullah bin Abdurrahman al-Jabrini, wal Lajna Daima lil-Ifta. Wote hawa wanakataa kufuata matlai ya Kisuudi. Sasa sijui nyinyi mwaofuata wanachuoni gani ambao kwamba mnaowategemea, kwa sababu wanazuoni wenu wote wanawakataa. Mpaka hapa mimi nitafunga kikao hiki baada ya kwamba tumedaradara tu hatujamaliza, na umemkazania sana Uthaymeen, lakini mimi nakuomba Uthaymeen mwacheni, atawabwaga Uthaymeen. Uthaymeen atawaangusha sana. Ngoja niwasomee katika masala ambayo kwamba Uthaymeen anawaangusha, masala ya kuinua sauti baada ya dhikri, baada ya kuswali, rafu sauti bidhikri baada sala. Uthaymeen asemaje? Hadithi ile ya Sayyidina Abdullah ibn Abbas, hatutoisoma hadithi yenyewe. Kana rafu sauti bidhikri aqiba salati kana ala hadi rasulillah, kama Anna rafa'a sauti bidhikri hina yansarifu an-nasu min almaktubati kana ala ahdi nabii. Sayyidina Abdullah ibn Abbas asema hivyo. Uthaymeen asema alfaida, faida. Sikiza hiyo ili ujue kwamba Uthaymeen atawabwaga. Msimshughulikie huyu mtu, mwacheni. Wasema shekhe lenu. Alfaidatu alula mashru'iyatu raf'i sauti bidhikri aqiba alfaridha, ni sunna kuinua sauti kwa adhkari baada ya swala. Uthaymeen huyu, liannaha kana yufalu ala ahdi nabiyi sallallahu alayhi wasallama wa huwa yasma'u dhalika wa yuqiruhu. Hapa amewabwaga, hapo amewabwaga. Ukija katika masaili mengine, katika masala ya kupiga dufu wanaume, ni sehemu mojawapo pia ambayo kwamba Uthaymeen amewabwaga. Angalia katika kitabu hiki Asharhu Almumti' ala Zadi Almustaqni, kitabu hiki ambacho kwamba pia ni cha Uthaymeen, amefika sehemu akasema masala ya kupiga dufu baina ya wanawake na wanaume ni sawa sawa. Wacha tu kuangalie iko ukurasa gani, lakini sitoisoma kwa sababu muda umeenda sana. Ukurasa wa 310. Angalia ukurasa huo katika kitabu hicho Asharhul Mumti' utaona Uthaymeen namna anavyowabwaga. Nyinyi mwamkimbilia, lakini yeye anawakimbia. Kwa hivyo tunachotaka sisi ni idharul haq, ni kudhihirisha haki tu, wala hatuhitaji ushindani wala nini. Sisi tunachokitaka ni kudhihirisha haki, kama ulivyosema kwamba umemradi ustadhi, lengo lako ni kuwatetea wale maamuma ambao kwamba hawatambui kitu, basi na sisi twakurekebisha kwa sababu wa kuwataka hao hao maamuma ili waweze kujua usawa uko wapi. Sisi hatupingani na nyinyi, mkitaka kufuata Saudia fuateni, lakini kosa ni ile kujiona kwamba nyinyi mko kwenye haki, sisi tuko kwenye batil. Ndio twajaribu kuwaonyesha misimamo ya mashehe zenu. Na ukasema mbona hamtangazi fatwa za kwenu? Sisi za kwetu tumetosheka nazo, tutangaza nini wakati tumetosheka nazo? Na ukizitaka pia zipo, alhamdulillah. Kama narudia tena mara tatu, maktaba hii, na ukiwa una mushkili wa kitabu pia huku kwetu waweza kuja kuchukua, alhamdulillah, tuweza kukuazima ukaenda kutwalii. Kwa haya machache twamuomba Mola Subhanahu wa Ta'ala atuonyeshe njia ya haki tuweze kuifuata, na atuonyeshe njia ya batil tuweze kuiepuka. Innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah rabbil alamin.